Wa kukandamiza gesi, kuifanya iwe gesi iliyokandamizwa au tunaita CNG, na gesi itaweza kupakiwa katika magari na kupeleka katika vituo vya kupokelea. Kituo kimoja kitakuwa eneo la Kibaha, huku ni katika kiwanda cha Kairuki. Pale tutakuwa na kituo cha kupokelea ambacho kitapokea gesi na kitaweza kutumika kwa ajili ya kusambaza gesi kwa viwanda ambavyo viko jirani na kituo cha Kairuki. Kituo kingine cha kupokelea kitakuwa eneo la Muhimbili, na chenyewe kitaweza kupokea gesi iliyokandamizwa na kuisambaza na kitatumika kusambaza gesi katika maeneo ya jirani na pale Muhimbili. Lakini kutakuwa na kituo kingine cha tatu ambacho kitakuwa eneo la Feri. Kituo hiki na chenyewe kitatumika kupokea gesi na kuisambaza, tukiwa tunalenga kwanza soko la Feri, lakini vile vile na maeneo yaliyopo jirani.
Hai, toshe tu kusema kwamba TPDC tunawezesha na ni wajibu wa TPDC kufanya hayo aliyosema daktari hapo, na sisi hatuna la ziada hapa, tunakamilisha Jambo Tanzania kwa meza ya michezo, na tayari Evans Mhando, Mo Vande Mhando, Obrigado.
Bwana, kitabu kikubwa leo sana.
Hii kamusi
Kamusi.
Ya Kiswahili ya Kichina.
kweli Kiswahili. Ya Kiswahili.
Sawa sawa sawa.
Inasema unajua maana ya nokoa?
Nokoa. Maana yake nini?
Nokoa mtu anayewasimamia watu wanaolima shambani katika mashamba makubwa ya mabonyenye. Simezungumza kilimo hapo. Kwa hiyo unaweza kwenda kuwa nokoa.
Aha.
Aha.
Nokoa.
Haya bwana, kila la heri. Kuna mpya
Unaweza
Bwana,
usajili, kuna mpya.
mchezo.
eti mechi ya Manchester na Liverpool ni bonanza, ilikuwa mechi?
Kila la heri bwana.
Bonanza.
Bonanza, safi safi sana. Safi sana.
Karibu kwenye meza ya michezo. Mimi ni Mr. Names, Mobande Mhando, Evans Mhando, ndio kuona wengine watakuja hivi punde na Chigo tayari yupo. Okay, asante sana. Tuanzie hapa Dar es Salaam. Simba jana kocha wake mpya kabisa Zoran Maki alikutana na wanahabari na akazungumza mengi sana. Katika moja ambalo wanahabari walimchokonoa ni kuhusu uwezekano wa Simba kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika bila kupepesa macho. Kocha huyo akasema hilo kwa sasa ni gumu sana, ingawa akasema mipango yake na hakika ni kufika hatua ya makundi na kitakachotokea huko mbele ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hebu tumsikilize kocha Moki akizungumzia hilo swala la Simba labda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Promise we win the Champions League. I only try to first they come to the group the Champions League.
Siwezi kuahidi kama tutashinda taji la ligi ya mabingwa Afrika, ila mpango wa kwanza ni kufika hatua ya makundi, na hilo ni muhimu, na baada ya hapo tutaona nini kitatokea hatua kwa hatua.
It's important. After we come to the group, we see step by step, not to come here and say no.
Na kwamba siwezi kusema eti Simba ni timu bora Afrika, hapana, ila ni moja kati ya timu bora, na hilo ni kweli kabisa, na ninajua nimepewa muda mfupi.
Simba is the best team of Africa. Not realistic. But one of the best teams in Africa, yes, it's realistic. And I know it's a short time.
Kocha huyu Mreno mwenye asili ya Serbia amesaini kandarasi ya mwaka mmoja kuinoa Simba, na mtihani wake wa kwanza kabisa utakuwa Agosti 13 katika mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya mabingwa Yanga itakayofanyika sehemu ambayo haijatajwa hadi hivi sasa. Lakini Simba nao wataweka kambi Misri katika mji wa Ismailia kujiandaa na msimu ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara. Simba na Azam wote wanaweka kambi Misri.
Misri.
Kasema bwana hawezi kuahidi kama atachukua ubingwa wa Afrika.
Ni kweli, kwa sababu siku zote kwamba unapopewa timu kwamba uwezi kwamba kuahidi kwamba mimi lazima kwamba nitakuja kuchukua kombe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kocha kama kocha anafundisha na wachezaji wanapaswa kukipokea, na katika michezo kwamba wa klabu bingwa kwamba huwa mchezo unakuwa ni mgumu sana katika barani Afrika.
Karibuni sana.
Lazima kocha kwamba hawezi kwamba akajinadi moja kwa moja kwamba mimi naweza nikachukua ubingwa, kwa sababu yale yote yanakuja kutokea mbele yake ni yote ni ya majaliwa ya timu na mipango ya timu. Kama timu ina mikakati mizuri na mipango mizuri ya klabu bingwa, na imani kwamba wanaweza wakafanya vizuri.
Sawa. Kocha anasema hawezi kuchukua ubingwa wa Afrika. Hawezi kuahidi kama atachukua ubingwa wa Afrika.
Yuko sahihi na hii wana Simba wafahamu. Kocha anaongea in a very professional way kwamba huwezi kuahidi kitu ambacho bado hajakifanyia kazi na amepewa mwaka mmoja.
Yeah.
Ila ametoa tu promise ya kwamba anaweza kupambana kwa ajili ya makundi.
Kwa hiyo kuna swala la ubingwa, tusubirie kwanza pia tuangalie na aina ya usajili ambao tunaendelea nao. Yeah.
Kwa sababu hata sasa hivi haijulikani kama anasajili yeye au anasajili Evans Muhando.
Moja kati ya comment yangu kwa wanasimba ilikuwa ni moja. Lilikuwa ni kosa kubwa sana kuanza kufanyia usajili wa wachezaji bila kuwa na kocha. Kwenye stage kama hii ambayo tunaanza msimu mpya, ni vyema kocha akawepo, akasajili wachezaji anaowataka yeye na mkampa malengo, ili kesho kutwa muwe na haki ya kumdai, kuliko mkasajili nyinyi afu mkamkabidhi wachezaji kwenye hatua ya kwanza ligi mpya, mwisho siku utamdai kitu ambacho hakufanya. Kwa hiyo hiki alichokifanya kumpata kocha na kuendelea na usajili ni jambo kubwa.
Unaungana na coach kwamba hawezi kuahidi kuchukua ubingwa wa Afrika?
Ya, yuko sahihi. Yuko sahihi. Unajua mashindano ni makubwa. CAF Champions League ni mashindano makubwa, mashindano ambayo kila mmoja anatolea macho, mashindano ambayo mchezaji mmoja mmoja anaposhiriki anahitaji kupata heshima na kuvuka kutoka Afrika kwenda barani Ulaya ng'ambo.
Ya, ng'ambo.
Sasa ambako ndio kuna mavuno. Sasa si rahisi kwa sababu hata wachezaji ambao wanasajiliwa hawajui. Hajakaa nao, hajui kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kiko vipi, na je anaweza kumpa kile ambacho yeye atawafundisha kwenye uwanja wa mazoezi na kwenye mechi atatekeleza. Kwa hiyo coach yuko sahihi kwa hiyo promise kwamba siwezi kuahidi, lakini atapambana katika haya mashindano ya ndani. Ana uwezo at least labda anaweza akafanya kitu, lakini kwenye mashindano ya kimataifa na yeye kwa sababu ana uzoefu nayo na soka la Afrika anajua namna ambavyo watu wana kiu. Yeye ameingia amekuta tayari watu wanasajili. Kuna watu huko wanasajili wenyewe, mwalimu anasajili mwenyewe na anasajili kwa jicho la Champions League, sio la ndani. Sasa unaweza kushindana naye vipi mtu hivyo? No.
Lakini kingine ni fungu la bajeti za usajili wa Simba. Unajua bado pia hadi dakika hii mashabiki wa Simba wako na roho ya unyonge kidogo, hawajui kwamba kuna fungu la kutosha la kupata wachezaji ambao wanaweza wakacheza Champions League na wakashindana.
Sio ni ahadi kuanzia saa 7 anashusha mashine za maana.
Sasa hadi yatokee. Hiyo ni ahadi, lakini hadi yatokee. Kwa hiyo hatujajua timu yetu ina uwezo kiasi gani kifedha kuweza kusajili wachezaji ambao wanaweza kutupeleka kwenye Champions League.
Kuna kauli moja ambayo wanasema Simba kwamba tutashitua Afrika. Hapana, huwezi kushitua Afrika. Yaani
Unajua
hakuna timu ya Tanzania yenye kwa sababu kitu kimoja.
Evans, ngoja.
Kuna watu walirudisha Ramadhani Sobi kutoka Ulaya. Huo ndio usajili wa kushitua Afrika.
Evans, ngoja nikwambie kitu.
Yaani kushitua, sema labda utashitua tu Tanzania.
Evans.
Kushitua Afrika si swala dogo.
Of course brother, Pyramid siko ndo anaweza kushtua, Mamelodi Sundowns anaweza kushtua, lakini Casablanca tuko.
Sababu jana nimesikia Mamelodi wanamsajili mchezaji ambaye anatoka Uruguay, raia wa Chile, alifunga goli 16 kwenye ligi ya Uruguay, na katika ligi ya Amerika ya Kusini alifunga goli 9.
Yeah.
Umeelewa hiyo?
Unajua, ngoja nikwambie.
Sasa piga mahesabu.
Ngoja nikwambie Evans, mimi na mtazamo tofauti kidogo kuhusiana na kushtua Afrika au alivyosema duniani, mchezaji wa dunia na Afrika. Unajua sanaa ni majigambo.
Oh, yes.
Ushanifahamu?
Hapo sawa.
Hata mimi nilikuwa nasema hivyo kwamba
Hapo sawa.
Sasa tunataka twende huko.
Hapo umefunga mada.
na mimi jambo
Hapo umefunga kwa sanaa
Ni majigambo.
na bahati nzuri wewe umeimba hip hop. Kwa maana lazima ujigambe.
Sasa lazima nijigambe.
na of course utamaduni wa soka letu uko hivyo. Utamaduni wa soka letu hilo lazima utambe, ujigambe.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Kuna golikipa hapa alikuwa anaitwa, mlikuwa mnamuita Nadaka hadi Mikuki, lakini
Yes.
Yeah.
yes, ilikuwa ni kujigamba, kujimwambafai.
Ujimwambafai wanasema.
Yeah.
Kwa hivyo lazima uwe na hivyo vitu.
Okay, safi sana. Na bahati nzuri tupo na Festo, mbunge wa Makete.
Now.
Huja hapa awali ukazungumza mengine, najua ulikuwa Singida United, sasa umeenda bungeni. Najua football imechangia sana kuingiza kwenye mjengo pale Dodoma.
Exactly.
Wewe umeifanyia nini football baada ya kuingia Dodoma? Umeifanyia vile ambapo wana football wanasema okay, tulimpeleka ametusaidia.
Nadhani mashabiki wa mpira ni mashahidi. Kabla hata sijazizungumzia mimi, wao wanaweza kanizungumzia popote kwamba mbunge wa Makete ndani ya bunge, inawezekana ndo mbunge anaongoza kuzungumzia mpira wa Tanzania kuliko mbunge yoyote yule. Nina ajenda zangu kadhaa ambazo nimeziimpose. Nilivyokuwa kwenye Singida United nilikuwa nazunguka na timu na nikaona matatizo yaliyoko kwenye ligi. Tatizo la kwanza niliona Tanzania tuna viwanja vingi vizuri ambavyo vimejengwa na Mwalimu Nyerere, lakini tuna tatizo la pitch za kuchezea. Kwa maana maeneo ya kuchezea mengi yalikuwa ni maeneo ya ovyo. Ajenda yangu ikawa ni kuomba serikali iweze kuweka nyasi bandia kwenye viwanja hivyo ambavyo vinatumika kwenye ligi yetu, kwa sababu ligi yetu imekuwa na ina ubora. Ajenda yangu imepita na nyinyi ni mashahidi, na wewe ni mtu wa mpira, umeliona serikali ikiondoa nyasi kodi kwenye nyasi bandia mwaka jana. Tukawa tumefeli kidogo kwamba hatukuondoa nyasi na kodi kwenye vifaa vya michezo, kwenye vifaa vya kuwekea nyasi bandia. Serikali imeleta tena pendekezo la kuondoa kodi kwenye vifaa vya kuwekea nyasi bandia. Ni mafanikio makubwa. Na mwaka huu tumetenga bilioni 10 Kwa ajili ya kuweka nyasi bandia kwenye viwanja 10 kwenye taifa hili. Hayo mimi kwangu kama mdau wa michezo nimeimpose agenda, imefanikiwa, na nikiona nyasi bandia zinacheza na nyinyi mtasema tu kwamba this is Festo Sanga.
Nimefurahi hapo umesema viwanja ambavyo walijenga Mwalimu Nyerere. Karibu viwanja vyote vya Tanzania, asilimia karibu 95 ya viwanja vilijengwa enzi ya Mwalimu Nyerere. Hatuna mashindano yanayotaja jina lake kumkumbuka wadau wa soka. Uone wewe ukupokule ukashinikiza kwamba TFF na wengine wakawa na mashindano moja likawa na jina, hata kombe la shirikisho lile tukaita Nyerere Cup, kuenzi kile ambacho yeye alikifanya akiwa mtawala wa nchi hii.
Si hilo tu, Nyerere mimi bado naona tuna fursa ya kumtumikia. Kuna siku moja nimeongea na mzee Wasira, nikawa namwambia mzee Wasira, nataka unielezee kuhusu Nyerere. Akaniuliza, unamtaka Nyerere yupi? Unataka Nyerere wa michezo? Unamtaka Nyerere wa kilimo? Unamtaka Nyerere wa siasa? Unamtaka Nyerere yupi? Unamtaka wa viwanda? Unamtaka Nyerere yupi?
Wa jeshini.
Kwa hiyo sasa nikaona kwamba kumbe kuna fursa hata ya kuwa na jengo kubwa la Mwalimu Nyerere. Ukienda huko ndani unakutana na department ya kilimo, Nyerere anaongelea nini? Department ya michezo, Nyerere anaongelea nini? Department ya unaweza tukafanya hicho, hatujafanya bado hilo jambo.
Hata arena kubwa tu ya Nyerere.
Yeah. Yes.
Lakini pili, kwenye swala la viwanja hivyo, hata hivi viwanja ambavyo tumevijenga na Nyerere alijenga kwa nguvu kubwa, na ajenda yangu kwamba Nyerere alijenga akiwa na watu milioni 20 tu mzee. Lakini sasa hivi tuko milioni 64. Tunashindaje kuweka picha? Twende kwenda kujenga uwanja mpya, tunaenda ashajenga kashamaliza.
Ashajenga yeye.
Sisi tunashindaje kuweka picha milioni 64? Ndio kwa ajenda yangu, na nashukuru Mheshimiwa Rais alituelewa, na napongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ajira kwa vijana ni michezo, na michezo imeajiri vijana wengi milioni ile. Kwa hiyo hilo swala la kuangalia jina la kuitwa Mwalimu Nyerere kama mashirikisho yote is a good idea. Tunawachia kazi wenye soka lao TFF na Wizara ya Michezo.
Hivi mnaangalia mfumo wa kuzalisha wachezaji, kwa sababu sasa hizi ukiangalia makelele kwa mfano kama Simba walivyotambulisha wachezaji wazao, mashabiki wao wanalalamika. Tunataka nondo kwa sababu moja tunadhani ukiangalia hatuna mfumo mzuri wa kuzalisha wachezaji. Na hata ukiangalia takwimu za wachezaji wetu wazawa kwenye ligi iliyopita wengi zinawakimbia. Ukiangalia wachezaji wa kigeni wengi wanapitia kwenye njia nzuri za kulelea, labda watu wanakuwa na matumaini na hiyo. Hiyo mnaonaje kusisitiza kwa mjengoni ili mashirikisho yetu yawe na mfumo sahihi wa kuzalisha wachezaji na hivi vilabu?
Kwenye bunge lililoisha, kwenye Wizara ya Michezo nilikuwa na ajenda zangu. Moja ilikuwa kwenye mishahara ya wachezaji, la pili ilikuwa ni development model ya soka letu. Nikasema kwenye katiba ya TFF, haizungumzii katika wanachama wote walioko pale, haimtaji mwanachama anaitwa Youth Development au Academy. Yaani watu wa academy hawana sehemu ambayo inawataja kwenye TFF kama nao ni wanachama wa TFF. Na Watanzania wanaosikiliza TBC muda huu wafahamu the best development model, model bora ya uzalishaji wa wachezaji na maendeleo ya soka barani Afrika haiko mbali, iko Zanzibar.
Iko Zanzibar, yes.
Yeah.
Iko Zanzibar.
Cameroon ilikopi mwaka 76, Ghana imekopi mwaka 88.
Cameroon wamekopi Zanzibar. Ujerumani wamekopi Zanzibar. Ghana wamekopi Zanzibar. Zanzibar is the best development model in Africa. Yani huchezi national team, huchezi klabu yoyote ya ligi kuu wala ligi daraja la kwanza kama hujatokea kwenye academy yoyote.
Yeah.
Wana stage tatu: juvenile, junior na senior.
Juvenile, junior, senior.
Yeyote mchezaji wa Zanzibar anataka kumpata leo acheze ligi yako, lazima atoke kwenye academy. Sisi Tanzania hilo hatujalifanya. Hiyo ndio model ambayo tunaweza tukaifuata tukazalisha wachezaji ambao leo hawezi kuwa na doubts, kwa sababu kwenye mpira sio kucheza tu kwenye pichi, mpira sio kucheza tu uwanjani kugusa mpira. Kuna nidhamu, kuna maadili, hivi vyote vina include kwenye wachezaji wetu. Lakini wachezaji kuta ana uwezo wa kucheza lakini hana discipline, hakupita zile rules. Lakini pili, kutambua kwamba mpira ni career, mpira ndo ajira yake, mpira ndo baresa wake, mpira ndo mo wake, haipo.
Sawa. Nashukuru sana. Na jana nilikuwa naangalia kwenye mtandao wa kijamii, chama cha soka cha Zanzibar kilikutana na wachezaji karibu wote wa Zanzibar wanaocheza ligi kuu ya bara, wakiwafunda. Rais wa ZFF na kamati yake iliyoweka chini, nimuona Ame alikuwepo na wengineo wakiwafunda kwamba mnacheza bara mwende hivi na hivi. Amekumbushia hapo mheshimiwa. Soka la ufukweni. Kocha mkuu wa timu hiyo Boniface Pawasa anasema anaamini timu yake na uwezo wa kufanya vizuri, lakini bado anawapeleleza Malawi wapoje kabla ya kucheza nao mechi ya kufuzu kwa AFCON. Kumbuka fainali zake zitachezwa baadaye mwaka huu huko nchini Msumbiji. Ibrahim Chawe ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni kazi moja tu hapa ya kujenga timu ili kuandalia dozi Malawi kwenye mchezo wa kufuzu kwa michuano ya AFCON kwa soka la ufukweni. Ni wiki ya pili sasa kikosi hiki kiko kambini na kocha Boniface Pawasa anaeleza wanavyoendelea na mipango yao ya kujenga timu kuwa imara kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Malawi.
Tunatengeneza muunganiko wa timu baada ya last week kuwa na utimamu wa mwili.
Sasa tunaanza kufanyia kazi muunganiko wa timu, ikiwa pamoja na system, ikiwa pamoja na coordination, ile hali kujielekeza tayari kwa adui yetu kwenda kukabiliana na adui yetu.
Ubora wa kikosi hiki unampa matumaini kocha huyu huku akiendelea kuipeleleza Malawi.
Tunajaribu kutafuta clip na kufanya udokozi wa ndani kabisa, udukuzi kuweza kuwajua Malawi. Ni most wachezaji wao wengi wanatoka kwenye Football 11. So tunategemea kwenda kupata wakati mgumu ya watu ambao wanaenda kucheza ambao hawajajua vizuri, hawana knowledge ya kutosha kwenye beach soccer. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwa experience tuliokuwa nayo, kwa uzoefu tuliokuwa nao, ni dhahiri shahiri naamini vijana wangu.
Uimara wa kikosi hiki unatokana na nini?
Ni ya jumla wachezaji 15 sasa hivi, wachezaji 8 wakiwa wachezaji wapya ama waingizo mapya, na wachezaji 7 ni wale wachezaji experience ambao tulikuwa nao miaka ya nyuma. Niseme kwa mchanganyiko huo tumepata clip nzuri na naamini tutazidi kuboreka kadri siku zinavyozidi kwenda.
Tayari timu hii imeshacheza michuano ya AFCON mara mbili na sasa inasaka kwenda mara ya tatu, ila safari hii itatimia pale watakapoitoa Malawi kwenye mchezo wa kufuzu kwa michuano hiyo, kitu ambacho wenyewe wanaamini inawezekana. Ibrahim Chawe, TBC.
Asante sana Ibrahim Chawe huyo na soka la ufukweni. Umemsikia Pawasa eh?
Naam.
Yeah.
Pasa amezungumza vizuri. Sasa hivi wanatengeneza muunganiko wa timu. Na kitu kikubwa katika mashindano haya ni kutengeneza ule utimamu wa mwili kwanza, kuwajenga wachezaji wana endurance. Unajua ndo kitu muhimu kwenye football, hasa michezo kama hii ya ufukweni. Kwa hivyo atakapopata ule muunganiko wa timu, na imani Wazanzibari pia wapo kwenye timu, ndo nyumbani kwao.
Of course soka ufukweni ndio nyumbani kwao.
Kule ndiko soka inakochezwa. Kwa hivyo tumpe ushirikiano, tumsapoti watu kujitokeza hata mazoezini, na kikubwa tukimpa ushirikiano mwalimu pamoja na ambao wanahusika, timu inaweza ikafika mbali. Pawasa amekuwa na timu hii na tunafahamu amepata mafanikio katika timu hii kucheza AFCON mara moja.
Yeah, cheza AFCON. Yeah, yeye ameenda AFCON mara moja nadhani. Na mara nyingine alienda Mwansasu.
Naam. Kwa hivyo ni kuwapa ushirikiano, na hasa mimi nafurahi kuwachukua wachezaji wale wa zamani ndio wanawashirikisha.
Nimeona Dida yupo pale Kado.
Umeona wamewaingiza pale. Kwa hivyo ile inatia hamasa kwamba nyinyi mmeweza kufanikiwa na hapa mlipo mnataka watu wafanikiwe. Kwa hivyo timu itafanikiwa tu kwa sababu ni muungano. Sasa hivi ni muunganiko. Nimeona kazi nyingi ameshafanya, ni kutengeneza sasa ule muunganiko wa timu, na ndio kitu muhimu kwenye mpira. Naam.
Unaonaje?
Mimi tuko sahihi, tuko sahihi.
Tupo sahihi kwenye soka la ufukweni?
Lakini ni mwamko ambao haujawa mkubwa sana kwa Watanzania. Nisisitize tu kwamba hii michezo iko mingi. Huyu jamaa anafanya vizuri sana, ameenda AFCON zaidi ya mara mbili.
Mara mbili wameenda na hiyo saka ya tatu yeye.
Yes. Lakini uone Watanzania wakiwa na mwamko mkubwa. Na budgeting issues inakuwa ni tatizo kwenye hizi timu, mambo ya kifedha. Lakini ni ishukuru serikali kupitia Mheshimiwa Rais. Tumetenga mfuko wa maendeleo, wa taifa letu, ambapo makampuni ya betting na makampuni mengine atakuwa anachangia kwenye mfuko huu wa maendeleo. Hii itasaidia kuna hizi timu kama hii timu ya soka la ufukweni iweze kufanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kushangaa hapo wanataka kwenda kucheza, lakini wanawaza tiketi za ndege watatoa wapi. Kwa hiyo mojawapo jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba tunazifinance hizi timu ambazo zinalibeba taifa letu. Hapa tuna soka la ufukweni, kule kuna Tembo Warriors, huku kuna kina dada. Hizi budget ni kubwa, lazima serikali ione jinsi gani ya kuisupport pia.
Ongea jambo zuri kuhakikisha kwamba kuna mfuko sasa.
Yes, kuna mfuko sasa.
Makampuni ya betting yanaweka fedha, at least watu wache kuwaza
Yes. Yanaweka pale.
Na huko kwenye betting ndio kuna senti nyingi kweli.
Kwa sababu principle ni nini?
kabisa.
Principle ni nini? Principle ni moja tu. Hamna kampeni ya betting duniani inaishi, inapumua, inaendelea bila mpira. Kwa mpira
Of course.
Haiwezi.
ndio unaozalisha betting companies. Kwa lazima na wao waendeleze mpira ili waendelee kuishi. Ndio maana tukasema ni vema sasa kama kampuni
Una support ligi yetu watu kuibet?
ligi yetu na support, I support. Ligi yetu ni bora, tuna support watu wa bet.
Kama
Wa bet.
haiwezi kuathiri.
Lakini sasa lazima tufuate sheria.
Haiwezi kuathiri.
Wenzetu barani Ulaya sheria ni kali sana. Mtu akijihusisha na michezo ya betting ambaye either ni mwanafamilia au ni mwanasoka,
Yeah.
Yes, yeah. Na wewe ukizungumza mwanafamilia kwa maana hadi waandishi wa habari inawahusisha kwamba au kuna ubeti.
kwa akijihusisha tu hadi waandishi habari kujikea kufanya michezo.
Lakini hapa utakuta wanahabari wenyewe wanabeti.
No betting. Una beti. Kwa hiyo sasa lazima tuwe na sheria ambazo sheria kali za kuzuia.
Ziwekwe sheria kali, naam, kabisa.
Kwa sababu nikwambie bro, mtu anaweza kaja hapa akakutia milioni 10, akamwambia mwanangu hii game ya Yanga na Simba, hakikisha kwamba unawatia kamba au beki unashika dakika 90 shika mpira.
Kuzuia. Yes.
Mtu anakula hela na nani? Amesha kwa sababu amebeti, anajua kule kuna mzigo, anafanya huo mchezo.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo lazima kuna sheria kali sana.
So, okay, tuangalie usajili wa Chelsea. Koulibaly na Aki. Huyu hapa anaitwa Nathan Ake.
Alicheza Chelsea zamani, yupo Manchester City. Na huyu anaitwa Kalidou Koulibaly, Msenegal mzaliwa wa Paris, Ufaransa. Watatu darajani
Bana, huyo wa kwanza Koulibaly amekuwa akigombewa na timu nyingi sana za Uingereza.
sana hapo hapo, wengi wanashindwa.
Haijaanza leo.
Sio siku nyingi wanapambana.
Yaani mmoja kati ya mabeki mwaka jana kwenye usajili, ukiangalia kwenye transfer market, kati ya mabeki wa gari kwenye ligi ya Italy ambayo ilikuwa inatakiwa ende Uingereza, alikuwa huyo jamaa, lakini hakutoka, akabaki Napoli.
Yeah. Yeah, Koulibaly. Akutoka.
Yeah. Na hata leo hii Wafaransa wanalaani ilikuwaje wamenyima nafasi kwa timu ya taifa ya Ufaransa wakaenda Senegal, sababu huyu anachezea tu Senegal sababu baba yake na mama yake walizaliwa Senegal.
Yes. Akaenda Senegal.
Huyu bwana alizaliwa Paris, amekulia Paris na maisha yake Paris.
Ni Mfaransa.
Ni Mfaransa. Umeona?
Lakini tu labda ningemuuliza mheshimiwa naye kidogo kwa sababu yupo kule. Unajua tumezungumzia ile kuna kitu kinaitwa uraia pacha. Unajua tukiwa nao litatusaidia sana kwenye timu ya taifa. Mheshimiwa, hili umelifanyaje bungeni? Labda angetusaidia kidogo kwa sababu unajua ndio linakuza soka pia.
Unajua
Angalia wenzetu hawa kama tumemsema Koulibaly, kwa nini anacheza Senegal? Ana uraia pacha, anaweza akacheza huku.
Au
Hebu tuambie mheshimiwa.
Unasikia hayo matumaini ni mengi na mimi nina orodha ya wachezaji wengi wa Kitanzania ambao wanacheza nje kwenye mataifa mengi ambao wangeweza kuja kutusaidia. Ukienda kuna Lema yule yuko Australia, ukienda kuna Yusuf ambaye anacheza Denmark.
Yeah. Denmark, yeah.
Kuna wachezaji wako wengi sana. Kuna Adam Dita ambaye alikuwa Chelsea.
Yeah. Yeah.
Kuna wachezaji wengi tuko nao ambao mimi kwenye orodha niko nao wanacheza nje, ambao tungekuwa labda na uraia pacha angeweza kutajia, lakini mchakato wa issue ya uraia pacha ni mchakato mpana ambao ninaamini Mheshimiwa Rais anaufikiria jinsi gani wa kutoka nao, lakini kwa kweli swala la uraia pacha limekuwa likizungumzwa kila kona, lakini acha tuiachie serikali.
Sawa. Sawa.
Ninaamini naitazama kwa jicho la karibu.
Sawa. Wayne Rooney. Yes, tuondoke. Huyu Wayne Rooney, kocha mpya wa DC United ya Marekani. Mwezi uliopita aliachana na Derby County, sasa hivi amerudi Marekani. Alicheza DC bado kutoka Everton, sasa hivi amepewa jukumu la kuwa kocha wa timu hiyo. Yeye mwenyewe anasema yupo sahihi, ingawa vyombo vya habari vya Uingereza vinamkosoa kusema kwamba amerudi nyuma.
Hapana. Hajarudi nyuma.
Mimi na wewe napingana hapo na wewe. Mimi ninaamini Rooney karudi nyuma. Kwa nini?
Amerudi nyuma.
Kwa nini karudi nyuma? Anaenda Washington DC, lakini cha pili wenzake ambao amecheza nao, Steven Gerrard, akina Patrick Vieira,
Kwa sekunde chache.
Ako Premier League.
akina Lampard, hao wote wana fight ligi kuu kwenda, yani wako ligi kuu ya Uingereza. Yeye anaenda Washington DC.
Sawa.
Ambao
anaenda kutafuta uzoefu.
Ameshinda kila kitu nadhani. Sasa anahitaji kocha hajashinda.
Nafasi ya ukocha hajashinda.
Nadhani anachotafuta sasa hivi ni kupata exposure nyingine nje ya kisiwa cha Uingereza. Ameishi pale, amecheza pale, maisha yake yote yamekuwa pale. Wacha sasa hivi unajua tunatakiwa mtu,
Lakini anasema mkewe na watoto wake kutoka Uingereza ataishi Marekani.
inawezekana.
Asante sana.
Inawezekana.
Tumefikia tamati meza michezo asubuhi ya leo kwa niaba ya Ibrahim Tukuta, Festo Sanga na Chawe. Bas mimi ni Mr. Names, Movande Mhando, Evans Mhando, muito obrigado. Zaijen.
Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online, uungane na familia ya DMS TV duniani kote. Safi tu. Safi tu.